Ndivyo ambavyo wimbo unasindikiza kwamba wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Naona Debra amepiga hasa kuelekea ule mkutano wa wanaume utakaofanyika Dodoma kupitia chama chao.
Dodoma.
Ndio, kama ambavyo tulikuahidi hapo awali kwamba leo studio tutakuwa na mgeni hapa na tayari amekwisha wasili Dr. Godwill Wanga ambaye ni katibu mtendaji wa TNBC. Tutakwenda kuzungumzia mafanikio ya miaka 4 ya Rais Dr. Samia na mwenyekiti wa TNBC katika sekta ya biashara. Ni mambo gani huko ambayo yameweza kufanyika, lakini kwanza kabisa tupate nafasi tutafahamu pia kujua muundo wa baraza la biashara hapa nchini Tanzania umekaaje, ikiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan au rais ndiye ambaye anakuwa mwenyekiti katika hili baraza. Naomba tumie nafasi hii kukaribisha sana Dr. Godwill Wanga. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukrani sana. Na ni mara ya pili ya tatu nadhani umeshawasili hapo.
Shukran, shukran. Ya.
Umeshakuwa mwenyeji sasa hizi.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, nishafika hapa ukaniweka kitimoto, lakini leo tena naona umeniita na mimi sina cha kufanya zaidi ya kukubali wito wako.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo kitu kitakuwa sio cha moto sana. Tutazungumzia mambo ya kawaida tu. Ndio, lakini huenda ndio kwa mara ya kwanza mtazamaji wetu anasikia kuna kitu cha baraza la wafanyabiashara Tanzania TNBC.
Yeah, ndio. Ndio. Ndio.
La tungependa kufahamu muundo wake umekaeje na majukumu yake ni yapi, mfanyabiashara huu, hili baraza linamwangalia vipi mfanyabiashara?
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Baraza la Taifa la Biashara ni jukwaa ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanzisha la kuweza kukutana na wadau wa sekta binafsi.
Ndio.
Na katika mikutano hiyo ameelekeza na ameamua na ameweka utaratibu kwamba kila kiongozi aliyemteua katika ngazi ya wilaya, mkoa, wizara pamoja na kitaifa, wote wanahakikisha wanakaa na wanaongoza mikutano na wafanyabiashara.
Ndio.
Na katika hiyo mikutano mambo yanayojadiliwa kwa ujumla ni kuhusu mazingira ya biashara, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi inawapa nafasi sekta binafsi kuweza kufanya biashara na kuweza kuwekeza ili kukuza uchumi wa nchi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo taasisi inaitwa TNBC, Tanzania National Business Council.
Ndio.
Mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ana jukwaa lake ambalo huwa analifanya kila mwaka, na katika hiyo mikutano mawaziri wote pamoja na viongozi wote wa sekta binafsi huwa wanashiriki katika mkutano huo.
Ndio.
Na baada ya kushiriki katika mkutano huo, majadiliano ni kuhusu masuala mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yanaathiri biashara, lakini pia na jinsi gani sasa kuepukana na hizo athari za kibiashara, yani kwa maana ya mapendekezo ambayo yanaweza yakatoa kututoa kwenye hizo changamoto na kuweza kusaidia kukuza uchumi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunayaita consensus resolution.
Ndio.
Kwa hiyo yale yanapofikiwa huwa hakuna tena mahali pengine pa kwenda kuyajadili. Kwa hiyo mwenyekiti akiongoza kikao, tukafikia mahali panaitwa maazimio. Hayo yakifikiwa, kazi inayofuata ni utekelezaji, hakuna majadiliano tena, kwa sababu viongozi wote wa kitaifa, waandamizi wa kitaifa huwa wako pale, na mawaziri wote wapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais huwa yupo, Mheshimiwa Waziri Mkuu huwa yupo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi huwa yupo, na makatibu wakuu wote. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pia huwa yupo, na Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar pia huwa yupo, na baadhi ya waheshimiwa wabunge huwa wanaalikwa, na wengine pia hata mabalozi, hata viongozi wa mahakama nyakati zingine huwa wanakuwepo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwenye ngazi ya kitaifa wakati wa tunapofanya huo mkutano, tuseme watu wote, viongozi wote waandamizi wanakuwepo. Kwa hiyo maamuzi yanapofikiwa pale, hakuna tena mahali pengine pa kupeleka kuyajadili, bali kinachotakiwa sasa ni utekelezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni ngazi ya kitaifa, lakini ukija kwenye ngazi ya wizara tuna mabaraza tena inaitwa MPPD, Ministerial Public Private Dialogue, ambayo mawaziri pia wanaruhusiwa au wameelekezwa sasa na Mheshimiwa Rais kwamba wafanye mikutano na wadau wa sekta zao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anakaa na wadau wa sekta ya kilimo, wa viwanda anakaa na wa viwanda, sekta binafsi kwa ujumla. Lengo kubwa ni kuhakikisha sekta binafsi inakuwa katika kila kona, katika kila eneo, na hao wote pia wanakaa nia ni ile ile kwamba kama kuna changamoto katika sekta ziondoke.
Ndio.
Na watu wanaoweza kuziondoa ni hao hao watu wataalamu wa wizara pamoja na sekta binafsi, wale wanaofanya biashara. Wale ndio wanajua kwamba changamoto ziko wapi na zinaweza zikaondolewa vipi. Ukija kwenye ngazi ya mkoa, hivyo hivyo mkuu wa mkoa naye amepewa nafasi ya kukaa na sekretarieti yake pamoja na wadau wa sekta binafsi katika mkoa wake, wale viongozi wa sekta binafsi katika mkoa wake. Ukija wilaya the same. Na tukumbuke kwamba kule wilayani ndiko ambako biashara zinafanyika. Kwa hiyo kule ndiko kumepewa pia uzito wa hali ya juu kwamba mkuu wa wilaya anakaa na ile sekretarieti yake ya wilaya pamoja na viongozi wa sekta binafsi katika wilaya, wanatatua changamoto zote ambazo zimejitokeza katika wilaya yake.
Ni kweli.
Na lengo kubwa ni kukuza uchumi wa nchi. Kama unavyokumbuka ndugu mtangazaji, nchi yetu ilikuwa ni nchi ya kijamaa.
Ndio.
Ilikuwa ni nchi ambayo inategemea sana serikali kwa kila kitu.
Ni kweli.
Lakini ifika mahali tukaona hatuwezi, serikali haiwezi kufanya kazi, kumfanyia kazi kila mtu. Na tukumbuke kwamba serikali pia inategemea kodi za watu ili iweze kuendesha nchi na iweze kusaidia au kuendeleza watu wake.
Ndio.
Sasa ukitegemea kwamba serikali tu na ianzishe mashirika, ianzishe makampuni ndio yafanye biashara, kunakuwa na ugumu. Kwa hiyo duniani kote tunaona nchi zote zilizoendelea zinategemea sana sekta binafsi. Na ndio maana hata nchi yetu viongozi wetu kwa maana ngazi ya rais alifika mahali akaona kuna haja ya kuanzisha chombo hiki katika nchi yetu ili kiweze kufanya kazi hizo. Kwa hiyo tumeendelea kufanya hivyo, lakini ukiangalia pia tuna vikundi kazi ambavyo viko chini ya wizara. Kila wizara, kila katibu mkuu naye anapaswa yale mambo yote yanayojadiliwa katika ngazi ya MPPD, yani ile kikao cha waziri, baada ya hapo katibu mkuu anayapiki na anaanza kuyachambua technically, kiufundi zaidi, kitaalamu, halafu wanakuja sasa wanafikia majibu ya weje.
Ndio. Ndio.
Lakini tuna kikao kingine cha kati hapo ambacho kiongozi wake ni katibu mkuu kiongozi. Pale anakaa na makatibu wakuu pamoja na viongozi wa sekta binafsi kuandaa agenda za kwenda sasa ambazo zinahitaji attention ya Mheshimiwa Rais ziweze sasa kufikia ni agenda ipi iweze kupelekwa juu kwa maana ya baraza, ili sasa Mheshimiwa Rais aweze kutoa maelekezo.
Sawa sawa.
Kama mnavyokumbuka, kulikuwa na changamoto nyingi sana za masuala ya kodi. Mojawapo ya issue ikaonekana kwamba ni muhimu kuunda sasa tume ya kufanya maboresho ya mfumo wa kodi nchini.
Ndio.
Kwa hiyo likaenda kwenye mkutano ulioisha wa TNBC, Mheshimiwa Rais akaunda hiyo tume, na hiyo tume sasa hivi imekusanya maoni kutoka kwa wananchi karibu wote, na mapendekezo ambayo hiyo tume itatoa kitaalamu yatarudishwa tena pale TNBC na maamuzi yatatoka tena pale pale. Kwa
Kumbe chimbuko la hili tume ni huku kwenye baraza.
yes. Yeah, vitu
Mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue kwenye hii tume.
rais, yes. Yes. Na utaona vitu vingi vinafanyika. Kwa mfano utaona hata leo unasikia kitu kinaitwa Mkumbi au Business Environment Regulatory Reforms.
Ndio.
Vyote vile vimetoka kule. Kilimo Kwanza ambayo baadaye ikaja kuzaa hii ASDP, Agricultural Sector Development Program. Vyote vimetoka kule. Utakuta kitu kilikuwa kinaitwa BRN, ile Big Results Now.
Big results.
Vyote vile ni masuala ambayo yalijadiliwa katika mikutano ya TNBC na baadaye yakafikia mwafaka kwamba sasa tufike hapa. Na hata hivi karibuni utasikia kwamba kuna kitu kinaitwa Tanzania Digital Economy Strategic Framework. Ni mpango wa kuleta mapinduzi ya kidigiti katika nchi yetu. Yote hiyo imetokea pale, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alivyoingia tu madarakani, katika mkutano wa kwanza kabisa ule wa tarehe 26 Juni 2021 alielekeza akasema, sitaki Tanzania ibaki nyuma katika masuala ya kidigiti. Nataka Watanzania wote tuhakikishe tunaenda sambamba na maendeleo ya kidigiti.
Ya kidigiti.
Ndio pia hapo hapo alitamka kwamba ataandaa ile sinema ya Royal Tour ili kuhakikisha kwamba ana promote au anaongeza wingi wa watalii kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba vitu vingi sana vinaibuliwa na vinajadiliwa na vinaamuliwa katika mikutano ya TNBC. Kwa hiyo kwa ujumla masuala yale makubwa ya zile ara zile za Mheshimiwa Rais, ile reforms, reconciliation, resilience, rebuilding, mengi sana yameibuliwa kutokana na mikutano ya
Rebuilding. Baraza lina muda gani toka limeanzishwa?
Baraza lilianzishwa mwaka 2001 na kwa hiyo mpaka leo ni miaka 24.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea mwakani, Mungu akijalia, tutakuwa tayari na miaka, tumeshafikisha umri wa miaka 25.
Ndio.
Yes.
Umezungumzia kwa namna ambavyo vikao vinafanyika
Ndio.
mpaka kushirikisha ule mkutano ambao Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa TNBC anahudhuria na kujadili mambo mazito kweli kweli pale.
Ndio. Yes. Ndio. Actually yeye ndiye anauita ule
Ndio anauita ule mkutano kwa mwaka mara moja.
kila mwaka anaita mkutano na ana uwezo wa kuita mara mbili kama issues zitaibuka za kuonyesha kwamba yes.
Anauita ule mkutano. Sawa. Ehe. Ndio. Nataka nifahamu muunganiko wa namna ambavyo, kwa sababu wafanyabiashara wengi wametapakaa nchini Tanzania, wako wengi sana, mpaka wilayani huko.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Wilayani huko ndio wako wengi kama ambavyo mwenyewe umezungumza.
Ndio, ndio.
Kuna mikutano ambayo inaitishwa kule, mkuu wa wilaya anakuwa nani?
Yes, yes.
Lakini pia nifahamu zile changamoto kwa namna gani zinatoka kule mpaka wilayani zinafika mpaka kwa nani?
Yeah.
Kwa mwenyekiti mwenyewe, kwa sababu mara kadhaa tumeshuhudia wafanyabiashara huko changamoto zikijitokeza wanapaza sauti, tunamtaka Mheshimiwa Rais, tunamtaka Mheshimiwa Rais.
Kwa Mheshimiwa Rais. Ndio. Yeah. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Ni kweli kwamba biashara na changamoto nyingi za kibiashara ziko kule ambako biashara zinafanyika. Na mkuu wa wilaya anapoitisha mkutano anahakikisha kwamba anajadili agenda zile zote zinazojadiliwa kwenye vile vikao huwa zinaletwa mezani na wafanyabiashara. Kwa hiyo kule wafanyabiashara wana chama chao kinaitwa TCCIA au chemba.
Sawa sawa, yeah.
Ile chemba sasa ndiye inayoratibu wale watu kule katika ngazi ya wilaya katika shughuli za kibiashara na uwekezaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakuta kwamba kule kwenye wilaya wako hao wafanyabiashara na wawekezaji wamekuwa wanahamasishwa kujiunga na chemba. Sasa wengi, hata wengine ambao hawajajiunga, lakini unakuta wana wawakilishi, na wale wawakilishi wakiingia kwenye vile vikao huwa wanapeleka matatizo yote, haijalishi hayo matatizo ni wanachama wa chemba au sio wanachama wa chemba, lakini matatizo yote yanafikishwa pale. Sasa kuna matatizo mengine ambayo yanatokana labda na operations za pale pale wilayani.
Yeah, ni kweli. Ndiyo.
Unaweza ukakuta labda mkurugenzi kaamua kwamba sasa anafanya anataka, ameona watu hawaleti makusanyo ya kutosha, au watu wanakwepa kulipa kodi au wanakwepa kulipa tozo mbalimbali, basi akaamua kutoa kampeni fulani hivi au.
Ndiyo.
Sasa vyote hivyo vinaletwa pale. Kama wafanyabiashara wakiona kama sasa imekuwa kero, wanavileta kwenye mkutano ule, kwenye baraza lile. Na nyakati zingine unakuta ni matatizo tu yametokea labda ya ambayo yako nje ya uwezo wa wilaya. Mengine tu yametokea labda ni kwa mfano kama COVID ilivyotokea, ikaathiri mpaka utalii kwa mfano.
Mm.
Kwa hiyo vyote vile wafanyabiashara wakiona tu changamoto yoyote ambayo inaondoa faida yao, moja kwa moja kimbilio linakuwa ni serikalini.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanakimbilia kwa nani?
Ndiyo.
Kwa mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya akiona sasa agenda hizo zimefika za kutosha, anaitisha mkutano. Kwa hiyo ule mkutano mara nyingi inafanyika mara 4 kwa mwaka, kila kota, kila robo mwaka.
Ndiyo. Mm.
Na wakishafikisha yale wanajadiliana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akiwa kwenye kiti anaangalia kwamba haya matatizo ninaweza kuyasolve.
Ndiyo.
Je, ni wataalamu wangu wanaweza kuyasolve kwa maana ya ile secretariat ya wilaya? Na kama ikionekana haiwezekani kuyatatua, basi wanayapeleka katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kwenye vile vikao vya mkoa sasa, mkuu wa wilaya anawakilisha taarifa kwenye ule mkutano wa mkoa.
Ndiyo.
Na taarifa anayowakilisha ni kuhusu mazingira ya biashara. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, moja kwa moja anaifikisha pale.
Sawa sawa. Eh.
Na mkuu wa mkoa na yeye anaona kama kuna changamoto yoyote, na mara nyingi mikutano hii inapofanyika, ndugu mtangazaji, na sisi watu po huwa wawakilishi wa TNBC wapo.
Eh.
Kwa hiyo tunakuwepo.
Mnakuwepo pale.
Kwa hiyo na pia tunafadhili ile mikutano, yani huwa tunalipa chakula na gharama zingine ndogo ndogo kama labda za habari, kama wanahabari wakitaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakuwepo na sisi tunasaidiana kuyaangalia yale matatizo na kuyachambua kwamba je, haya labda ni ya kisera.
Ndiyo. Ndiyo.
Sera mkuu wa wilaya hawezi kuiamulia wala mkuu wa mkoa. Ina maana inabidi ije katika ngazi ya wizara, au na ikifika kwenye ngazi ya wizara kwa vyote vile lazima imfikie Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa TNBC. Kwa hiyo utaona kwamba zile changamoto zile ambazo ni za kisera zinapandishwa juu, lakini zile ambazo zinaweza zikatatuliwa pale pale.
Sawa sawa.
Kwa mfano labda mfanye biashara wanahitaji ardhi, kama mwalimu alivyosema, tunahitaji watu, ardhi, Siasa safi, uongozi bora.
Ndiyo. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna changamoto ya uongozi labda katika fani fulani.
Ndio.
Kuna uongozi labda umeteteleka, umeleta kero kwa nani, kwa wafanya biashara, basi wanalitatua pale pale. Kama ni swala la kisiasa, watu labda imetokea labda chama fulani au mtu fulani anataka kugawa watu au anazuia watu wasifanye kazi za maendeleo yao, basi unakuta vitu vyote vile vinatatuliwa pale pale.
Sawa sawa.
Lakini yale ya kisera, yale ya kisheria ambayo yako nje ya uwezo wao, basi yale yote yanapandishwa juu ili yaweze kuchambuliwa na kuangaliwa namna bora ya kuweza kuyatatua.
Sawa sawa.
Ya.
Na kwa yote hayo ambayo umeyazungumza, kuna picha ambayo pengine wananchi wanaziona tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla wake tuko sehemu gani sasa? Na tunaelekea wapi kwenye upande huu wa sekta binafsi, kwenye upande wa biashara, kwa ngazi zote na mpaka kufika hatua ya kitaifa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, lengo kubwa la mazingira ya biashara ni kuhamasisha watu wafanye biashara zaidi. Na biashara maana yake nini? Biashara inakuza uchumi wa nchi. Na uchumi wa nchi tunauangalia katika nyanja zipi? Moja kabisa, tunataka watu uchumi ukue, uchumi wa watu uweze kukua ili waweze kuishi vizuri, wavae vizuri kama ulivyovaa ndugu mtangazaji, wawe na afya nzuri kama nyinyi mlivyo.
Ndio.
Vyote hivyo, yani ile picha ambayo mnayo hapa ndio tunataka kila Mtanzania aweze kuwa nayo.
Awe nayo.
Sasa ili aweze kuwa na picha hiyo, lazima awe na uchumi mzuri, lazima awe anakula vizuri, anaishi vizuri na anafanya kazi zake vizuri, lakini pia aweze kuwekeza, kwa sababu uhitaji wa fedha ni maisha, yani ni kitu cha kimaisha. Utahitaji fedha mpaka siku utakayokufa, kwa sababu kuna mahitaji ambayo huwezi kuyapata mwenyewe. Yani mahitaji mengine ni tunasema ni zaidi ya hewa. Hewa Mungu anakupa, lakini kuna njaa, kuna mavazi, kuna nini, vyote hivyo unavihitaji, na ili uvipate lazima uwe na fedha. Kwa hiyo mtu anahitaji awekeze kwa namna moja au nyingine, au afanye kazi, awekeze nguvu zake katika kazi ili azalishe, ili aweze kupata fedha.
Ndio.
Lakini pia kuna jukumu ambalo serikali inafanya kiutaratibu, tunalipa kodi na tozo mbalimbali ili serikali iweze kutulinda, iweze kutufadhili, iweze kutusaidia.
Tengeneza mazingira mazuri.
Sasa vyote hivyo vinahitaji ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo ili uchumi sasa uweze kukua, lakini pia tunahitaji kuzalisha vitu mbalimbali. Kwa mfano wewe ndugu mtangazaji, ile shati uliovaa hujalitengeneza wewe, lakini inaonekana kuna mtu alienda kanunua, akaja akakuuzia, ukanunua ukavaa, si ndio?
Ni kweli.
Sasa vyote hivi ina maana lazima tufike mahali pia tuweze kutengeneza utaratibu wa kubadilishana vitu au kuexchange vitu mbalimbali, kwa maana kwa njia za kibiashara. Kwa hiyo vyote hivyo kwa ujumla ndivyo vinaleta uchumi.
Ndio.
Sasa uchumi unapokuwa na kama nilivyosema, unakuzwa na sekta binafsi, unakuzwa na ufanisi wa mtu mmoja mmoja. Huyo mtu mmoja mmoja ndio sekta binafsi yenyewe, si ndio?
Ndio.
Lakini anahitaji msaada wa serikali ili aweze kufika kukua zaidi kulingana na umri wake, mapato yake yaweze kuongezeka kulingana na mahitaji yake. Sasa kwa ujumla utaona kwamba kama nchi tunaelekea wapi? Maana yake ni kwamba tunataka tukuze uchumi wa nchi yetu uendelee kukua kulingana na jinsi ambavyo ongezeko la watu linaongezeka. Kwa hiyo jinsi ambavyo uchumi unakuwa, jinsi ambavyo watu wanazidi kuongezeka, ndivyo ambavyo uwekezaji na ndivyo ambavyo mahitaji yanazidi kuongezeka, na mwisho wa yote tunasema lazima ukuaji wa uchumi uendane na ukuaji wa watu katika nchi. Kwa hiyo tunakoelekea ni kwamba tunataka kuhakikisha maisha ya Watanzania yanazidi kuwa mazuri zaidi, yanazidi kuwa bora zaidi. Kwa mfano sasa hivi utaona uchumi wetu tunasema umefikia karibu bilioni 90.
Ndio.
Ina maana kwamba hata per capita income yetu ni zaidi ya dola kama 1000 hivi, imeshafikia, inakaribia karibu 1300. Lakini lengo, kuna nchi ambazo zimefikia mpaka dola 2000 na zaidi. Na tunasema kwa sasa hivi tuko kwenye lower middle income status.
Kwa mtu mmoja.
Lakini tunataka tuwe kwenye higher income level, na sisi tufike mahali ambako tunapata dola zaidi ya 3000 kwenda juu. Kila mtu awe na pato la namna hiyo, na akipata ina maana maisha yake yatazidi kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ujumla tunataka kila Mtanzania apate, akuze uchumi wake ili aweze kuishi maisha bora kama wanadamu wengine duniani wanavyoishi.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa hiyo kiujumla mazingira ya ufanyaji biashara hivi sasa yako vizuri.
Ndio. Yako vizuri kabisa na nasema hivyo kwa confidence kabisa, Na nampongeza sana mwenyekiti wetu wa TNBC Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Sawa.
Na nasema yako vizuri kwa sababu uchumi wa nchi yetu umeendelea kukua sana.
Sawa.
Yes.
Sisi kwanza
Ndio.
tunatamani kuona Tanzania kuna makundi tofauti ya wafanyabiashara.
Yeah. Ndio, ndio.
Kuna wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa.
Ndio. Yes. Sawa kabisa.
Hawa wafanyabiashara wakubwa pia wamewekeza mitaji mikubwa hapa nchini Tanzania, lakini tumefurahi kuona wanakwenda kuwekeza mpaka nchi jirani, kama ambavyo wengine wenzetu wanakuja hapa tukaanza kulalamika hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ya uwezo huenda biashara zao namna ambavyo wanaelewa katika mataifa yao.
Yes, yes, yes. Ndio, ndio. Yeah, yeah.
Sasa kwanza tufahamu kama mazingira mazuri wafanyabiashara wetu wanakuwa.
Ndio.
Kwa mfano, mfanyabiashara mdogo anakuwa kwenda wakati na wakati anakuwa kwenda mkubwa.
Sana. Ndio. Ndio, ndio. Na ndugu mtangazaji, nikisema kwamba uchumi unakuwa, maanake uchumi unakuwa kwa kila mtu. Na kwa mfano tukisema kwamba tukiangalia Mheshimiwa Rais alivyochukua, nikirudi kwenye topic yako kwamba tunaangalia mafanikio ya miaka 4 ya Mheshimiwa Rais. Alivyochukua madaraka, uchumi ulikuwa unakuwa kweli asilimia karibu 7, ilikuwa kama 6.8. Na lakini tukumbuke kaja COVID hapo katikati. COVID ikashusha uchumi ukawa kama asilimia 4.7.
Ndiyo.
Lakini kuanzia mwaka 22 hapo ilikuwa. Lakini leo tunavyoongea, ndugu mtangazaji, uchumi umefika karibu asilimia 6, umerudi tena kwenye 6.
Ndiyo.
Na tunategemea mwisho wa mwaka huu, ile ikifika Desemba, mwisho wa Desemba 2025, tunategemea unaweza ukawa umeshafika 7%.
Ndiyo.
Kwa hiyo uchumi jinsi unavyozidi kukua ndivyo ambavyo kila mtu anapata share yake, jinsi anavyoshughulika, anavyowajibika, anavyofanya kazi. Kwa hiyo kila mtu akifanya kazi, unajua ni kama lile tunasema ni uchumi ni kama gurudumu, ni kama tuseme ni gari linalotembea. Utakuta kuna injini, kuna matairi, kuna propela huko, kuna gearbox. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ni matairi anafanya kazi yake.
Ndiyo.
Kuna gearbox na yenyewe inazunguka, flywheel pale inazunguka, na gari kwa ujumla inazunguka. Kwa hiyo unaona naenda linakuwa kama gari, lina uchumi unakuwa, lakini kila mtu mahali pake anawajibika ili kufanya ule uchumi uweze kukua, na kila mtu anachangia, na jinsi anavyozidi kuchangia ndivyo ambavyo anazidi kupata. Kwa hiyo utaona kwamba yule mdogo ambaye naye anajishughulisha, ndiye anayeweza, naye anapata cha kwake. Yaani shilingi yake inazaa shilingi, mwenye shilingi 2 zinazaa 2, mwenye shilingi 10 zinazaa 10.
Ndiyo.
Kwa hiyo utaona upatikanaji wa fedha au faida au na ukuaji wa uchumi wa kila mtu unategemea mtaji wake wa uwekezaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo jinsi anavyozidi kuwekeza fedha nyingi zaidi ndivyo anavyozidi kupata zaidi. Kwa hiyo na umejaribu kugusia kwamba na sisi tunapeleka nje na wenzetu wanaleta ndani. Ni kweli.
Ndiyo.
Ukiangalia tumeendelea hata bidhaa zetu, pamoja na kwamba inawezekana tusiende, of course wapo Watanzania ambao wamewekeza nje ya nchi. Kwa mfano kuna watu wengi wamewekeza hata nchi za majirani. Utaona nchi Zambia kule, Kenya, ukienda hata huko Burundi,
Kenya hapo,
Zimbabwe.
Zimbabwe, utaona nchi benki zetu kama CRDB wameenda kule Zimbabwe, amini wameenda kule Burundi, wameenda DRC, na hata Watanzania wengi sana wanawekeza huko.
Kongo, Burundi.
Na hiyo inadhihirishwa kwa kuangalia, kuna kitu ambacho huwa tunapima, tunaangalia ile tunasema current account, current account deficit, utaona inazidi kushuka. Kwa mfano 2022 tulikuwa kwenye 5.7 deficit, lakini leo tunavyoongea tuna 2.4, yani imekatwa by asilimia 50 ndani ya miaka hii ya Dr.
Ndiyo.
Samia imeshuka, na ni 2.7 tena, ambayo hiyo tunasema even ni chini ya kiwango ambacho kinaruhusiwa cha kimataifa, lakini yes.
Minne. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Uwepo wa task force, wafanyabiashara wengi walikuwa wanachukulia serikali kama mshindani na wala sio mbia.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kuondolewa kwa task force kumeleta athari gani hivi sasa katika biashara?
Sasa ndugu mtangazaji, Task force of course kazi yake ilikuwa ni mojawapo ya jukumu lake ilikuwa ni ukusanyaji zaidi wa kodi. Kuna watu ambao labda walikuwa wanakwepa kodi na basi wakafika mahali wakawa wanakusanya kodi kwa labda kwa namna ambayo haikuwa nzuri sana, kwa sababu mimi sikuwa sehemu ya ile task force. Kwa hiyo naweza nikaisemea hivyo kwamba ni labda walikuwa wanafanya hivyo, lakini kama tunavyokumbuka Mheshimiwa Rais Dr.
Ndiyo.
Samia alivyoingia madarakani akaiondoa ile task force na akasema TRA jipange vizuri ili uweze kukusanya kodi kwa mujibu wa sheria.
Na akasisitiza kwamba hataki dhuluma, yaani kodi ikusanywe kutokana na kipato cha mtu. Mtu asikusanye kodi kwenye mtaji wa mtu. Hilo alilisema kabisa, akasema ukikusanya kodi kwenye mtaji wa mtu maana yake unamdhulumu, unataka hiyo biashara yake ife.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuondoka kwa task force ambayo kwa namna moja au nyingine ilikuwa haifanyi vizuri sana, imesaidia nchi yetu kuweza kukua kwa uchumi wake. Na hivi leo tunavyoongea kwamba uchumi umekua, mojawapo ni matokeo ya kuondoa hizo tunaita ni kama kero. Maana wengi walikuwa sasa wanakusanya kodi kwa namna ambayo haikuwa nzuri. Na tukiona hata leo makusanyo ya kodi yanazidi kuongezeka. Tumeshafika karibu zaidi ya trilioni 3 sasa. Lakini siku za nyakati zile za task force tulikuwa hatujawahi kufika.
Yeah, ni kweli.
Tulikuwa bado tuko kwenye trilioni 2 na kitu. Lakini leo tunaongelea zaidi ya trilioni 3 na tunaelekea karibu 3.5. Na bajeti ya nchi inazidi kuongezeka.
Ni kweli.
Na hatutaona ile gap ya budget inazidi kati ya deficit tunasema ile nakisi inazidi kupungua siku hata siku.
Ndio.
Na tunaona pia jinsi mapato ambavyo yanaongezeka, hata mikopo ya serikali inazidi kupungua. Tukiangalia hata ile 2022 mikopo kabla ya 2021 ilikuwa karibu asilimia 40 na kitu. Ilikuwa zaidi, tuseme ilikuwa karibu asilimia 50.
Ndio.
Zaidi hapo. Lakini sasa hivi tunasema mikopo ukikompea na GDP imeshuka kutoka mwaka 22 ilikuwa kwenye 44, lakini sasa hivi ni 41 na tunategemea izidi kushuka zaidi. Na uzuri ni kwamba nchi yetu haijawahi kuvuka kile kiwango cha kimataifa cha IMF inaruhusu mikopo as part of GDP kuwa 50.
Ndio.
Lakini tunaona nchi zingine kama Marekani zenyewe ile debt to GDP mikopo kwa pato la taifa ni zaidi ya asilimia 125.
Ndio. Kwa pato la taifa imevuka.
Na tena nimesikia sasa Mheshimiwa Rais wa sasa anataka apanue zaidi, akope zaidi. That means sisi Tanzania tuko vizuri sana. Tuko kwenye 41.1 na tulitoka ile kama nilivyosema 2022 tulikuwa kwenye 44. Na yote hiyo tunaonekana tuko below 50. Kwa hiyo yote hii inaonyesha kwamba tunaendelea kukusanya kodi kwa kiwango kikubwa, na pia kutokana na kuondoka kwa ile task force tunaona hata sekta binafsi imekuwa.
Mm.
Kwa mfano kama task force ilikuwa labda inaenda kama nilivyosema sikuwepo, lakini kama ilikuwa inachukua mitaji ya watu definitely biashara zilikuwa zinakufa. Lakini sasa hivi tunaona, ndugu mtangazaji, biashara za watu zinazidi kuongezeka na zinakuwa.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu angalia hata mikopo inayokwenda kwenye sekta binafsi sasa hivi ni zaidi ya asilimia 15 ambayo ni standard ni 15, lakini sasa hivi tuko kwenye 16.8 mikopo inaenda.
Sawa sawa.
Lakini pia tukiangalia hata mchango wa sekta binafsi unazidi kuongezeka, ajira zimefika karibu sasa zaidi ya asilimia 80 zote ni kwenye sekta binafsi, na uwekezaji unazidi kuongezeka siku hata siku.
Sekta binafsi.
Kwa hiyo yote hiyo inaonyesha kabisa kwamba sekta binafsi inazidi kushamiri, inazidi kuendelea katika nchi yetu na itazidi kuajiri watu wengi zaidi na kodi itaendelea kulipika zaidi.
Ndio.
Mm-hmm.
Yes.
Tunazungumzia sekta binafsi ambako tunaruhusu pia wawekezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kutoka nje. Yes, yes.
Maana yake inawezekana ajira za Mtanzania aliyoajiriwa labda pengine mwekezaji ni kutoka nje.
Ndio.
Sera hizi zinambeba vipi mzawa kwenye kumkaribisha kwenye uwekezaji zaidi?
Asante.
Inawezekana kuna mtu anakusikiliza hapa ameshatamani sasa awekeze, atoe kile alichokifukia huko nyumbani, aje awekeze sasa na yeye atengeneze ajira kwa Watanzania.
Yes. Ndio.
Sera hizi pamoja na mmezichakata kabla na kwanza ulizungumzia zikiwa na dosari zinafika wizarani.
Yeah.
Wizarani zinafika mpaka kwa mwenyekiti mwenyewe ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes, yes, yes.
Kwa namna gani sasa zinambeba huyu Mtanzania? Kwa sababu najua mnazipitia mara kwa mara kuzifanyia marekebisho.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais katika kikao chake cha kwanza kabisa cha TNBC tarehe 26 Juni 2021 alisisitiza kwamba itengenezwe sera ya local content, yani kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anashiriki.
Mm. Mm. Mm.
Na hakuishia hapo, akaanzisha tena tuseme majukwaa mbalimbali au vikosi kazi mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana pamoja na wamama na watu wengine na wao wanapata na fursa sawa ya kushiriki katika uchumi wa nchi.
Mm.
Kwa hiyo sera hiyo ya local content Inaandaliwa na imeshafikia mahali pazuri, na kitu ambacho kimesisitizwa pale ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapewa fursa ya kufanya kazi na kujipatia kipato sawa sawa na jinsi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyomwelekeza.
Inavyoelekeza. Mm.
Lakini hatua zingine ambazo zimeendelea kufanyika kama tunavyokumbuka, kuna miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha. Kwa mfano irrigation schemes zimeweza kujengwa. Kuna kama unakumbuka miradi ya BBT pia imeweza kupata fedha za kutosha, lakini kuna vikundi mbalimbali sasa hivi vinapata fedha kupitia Samia Fund na mabenki pia yameruhusiwa kuweza kuwakopesha Watanzania wote, na utaona kwamba hata Benki Kuu wamepunguza, kuna kitu kinaitwa ile SMR, yani kiasi cha fedha ambacho kinatakiwa kikae Benki Kuu. Benki Kuu imekipunguza, kilikuwa karibu 9%, lakini sasa hivi kinashuka kikawa asilimia karibu 6, na kinazidi kushuka, inaweza ikafikia 4%.
Hii kingine kama mikopo.
Lengo ni kwamba fedha nyingi ziachwe kwenye mabenki ili wakopeshe, na mabenki yanapewa sharti ya mabenki hayaruhusiwi kukaa na fedha, yanatakiwa yapeleke mikopo kwa Watanzania.
Mm.
Na kama nilivyosema, mikopo kwa Watanzania inazidi kulipika. Ukiangalia hata kile kiasi cha mikopo ambayo ilikuwa chechefu, sasa hivi imepungua sana. Siku za nyuma ilikuwa zaidi ya asilimia karibu 10 na kitu, lakini mwaka 2022 ilikuwa karibu 8%, lakini leo tunavyoongea ni chini ya 3.7%.
Unadhani kwa nini ilikuwa ilipiki?
Naam?
Kwa nini ilikuwa ilipiki?
Ilikuwa hailipiki kwa sababu kama hizo za vitu kama hivyo, kama task forces kama zilikuwa zinafanya vibaya, mtu alikuwa amewekeza mtaji wake alafu anafika unachukua kodi kwenye mtaji, automatically biashara inakufa.
Ah, okay. Anafunga duka.
Lakini baada ya kuhakikisha kwamba kila mtu analipa kodi kulingana na jinsi anavyozalisha kipato chake, ambayo ndio sera hiyo ya Mheshimiwa Dr.
Sawa sawa.
Samia, kwa kweli kila mfanyabiashara sasa hivi anafanya biashara. Lakini pia TRA walielekezwa katika sambamba na hilo kwamba wafanye biashara
Ndio.
wajikadirie kulingana na jinsi ambavyo wanapata. Usimpangie mtu kipato ambacho yeye hawezi kukifikia. Ngoja mtu afanye biashara, kisha afanye biashara, alafu hakikisha anafanya biashara kwa utaratibu ambao utakuwezesha wewe kujua amefanya biashara kiasi gani na amepata faida kiasi gani.
Ndio.
Hapo ndipo uweze kuchukua kodi yako. Kwa hiyo kwa
Mm.
Sawa sawa.
ujumla, ndugu mtangazaji, utaona kwamba Watanzania wote wamepata fursa ya kufanya biashara, ya kufanya kazi katika maeneo yao, kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni uchimbaji madini.
Mm.
Hata kule kwenye madini tumeona kwenye ngazi ya wilaya kule wanatangaza vitalu vile, mtu anayetaka kwenda kuchimba na yeye analipa tozo fulani na anaruhusiwa kuchimba na kuuza.
Mm. Anakwenda kuchimba. Mm.
Ya.
Kwa ufupi sana Mwakaputela, naomba
Ndio, ndio, ndio.
ule mfumo ambao Mheshimiwa Rais aliutangaza kwamba mifumo yote iweze kusomana kwenye wizara zote, BRELA, TRA, Chemba ya Biashara, huku kwenu imesaidia namna gani kumrahisishia Mtanzania huyu kuhudumiwa kwa ubora zaidi?
Ndio. Yes, yes. Yeah, yeah. Yes. Ndio. Oh, mifumo. Asante sana ndugu Mtanzania. Mifumo yote sasa hivi niseme kwamba mifumo ilikuwa kila taasisi ya serikali ilikuwa na mfumo wake. Sasa hivi mifumo karibu zaidi ya 800 yote imeunganishwa.
800.
800, zaidi ya 800 imeunganishwa kwa pamoja na inasomana. Na yote hii ni katika utekelezaji wa ile nyaraka niliyokuambia ambayo ilizinduliwa kwenye mkutano wa 15 wa TNBC tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka jana, kwamba tuwe na Tanzania Digital Economy Strategic Framework.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile yote inasisitiza kwanza kila Mtanzania atambulike kwa ile NIDA ya kidigiti inaitwa ile jamii namba ambayo Mheshimiwa Rais ameisisitiza sana.
Mm. Eh, eh. Mm, mm.
Sasa kila Mtanzania akitambulika, automatically atafahamika anafanya biashara gani, anafanya kazi gani na amelipwa kiasi gani, na hali hiyo imemwezesha sasa hata kila mtu kuweza kulipa kodi kwa kiwango anachoweza kinachowezekana.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla uunganishaji wa mifumo umeleta mapinduzi makubwa sana ya kidigiti katika nchi yetu, na utaona sasa hivi hata watu wanatumia karibu asilimia 76 ya Watanzania wote wamejiingiza kwenye mfumo wa fedha, ile financial inclusion.
Mm. Mm.
Na katika hiyo financial inclusion ya asilimia 76, asilimia 54 wanatumia simu. Ni only asilimia karibu 22 ndio wanatumia mabenki.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa. Yeah.
Lakini ina maana kwamba wengi Na wanatumia simu lakini wako kwenye mifumo ya kifedha, wanapokea fedha na kulipa fedha kupitia simu zao, na lengo la serikali ni kuhakikisha wote wale ambao Watanzania wote ambao wana simu pia wapate nafasi ya kuweza kupata akaunti zao benki. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia hii masuala au mapinduzi ya kidigiti, simu na akaunti za benki zote zitaunganishwa na kila mtu atakuwa sasa ni wa kidigiti na uchumi wa kidigiti kwa ujumla wake
Sawa sawa.
Ndio.
utaongezeka. Huko sasa hivi asilimia 1.5 tunategemea ufike mpaka asilimia 20 mpaka 30 ndani ya muda mfupi ujao.
30. Kwa miaka mitano hii.
Miaka mitano 2030 tuna target kuhakikisha kwamba uchumi wa kidigiti au mchango wa uchumi wa kidigiti unaongezeka kufikia asilimia zisizopungua 20.
Sawa. Tuna sekunde chache, Dr.
Yes.
Godwill. Hivi karibuni limezuka swala la raia wa kigeni kufanya biashara ambazo raia wa Tanzania anaweza akazifanya.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ninyi kama baraza hili mlilionaje, lakini pia na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali? Kwa sekunde chache tu, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala hilo tumeliangalia na njia mojawapo ni kuhamasisha Watanzania pia waende kufanya biashara kule nje, kwa sababu duniani hapa biashara huwezi kuizuia, na tunaona kwamba ukiweka zuio inapunguza ukuaji wa uchumi.
Sawa.
Kwa ujumla ni kwamba biashara lazima zifanywe mahali popote.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania na wao tuweze kwenda kufanya biashara kule nje, lakini kuna watu ambao wale ambao wanafanya biashara kinyume na sheria, wote wale tunawadhibiti.
Sawa sawa.
Serikali imejipanga namna ya kuwadhibiti.
Ndio. Shukrani. Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji, tulikuwa na Dr. Godwill Wanga, katibu mtendaji wa TNBC, ambaye tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mafanikio ya miaka 4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa TNBC, Baraza la Biashara hapa nchini Tanzania, katika sekta ya biashara, mambo gani ambayo yameweza kufanyika. Amezungumza mambo mengi sana. Asante sana kwa kuja Dr. Godwill Wanga. Shukrani sana kwa maelezo haya.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko,
Shukran sana.
Asante sana.
marudio ya asubuhi njema yatakuja hivi punde baadaye. Tarejea hapa kwa lengo la kukutana na wahariri. Endelea kwa nasi. Hii ni Channel 10, kilicho bora kabisa.